Hivi na nyinyi mnaona kama mimi ninavyoona ama ni mtazamo wangu? Unaambiwa siku hizi Queen jamani amependeza sana. Hili wote tunaweza tukakubaliana nalo na hatuwezi kupingana nalo kwa sababu si mnaona mambo hayo eh? Maokoto yakiwa mazuri basi hata nafsi inafurahi. Queen amekuwa mzuri sana. Sasa kuna hii issue ambayo Queen ametupostia Instagram kuhusiana na yeye na mtangazaji wa Wasafi FM Maulid Baraka wa Kitenge, ambapo Queen kuna kitu ameandika. Sasa imetuacha njia panda, tuelewi what's going on. Queen, tunajua Queen process za talaka zinaendelea. Sasa hatujajua kitu ambacho anazungumza kwamba kinakuja baina yake yeye na Maulid Kitenge, ama Maulid Baraka wa Kitenge ni kitu gani hiko, afu ukizingatia Queen mtoto mzuri, halafu ni rika moja na Maulid Baraka wa Kitenge, basi tunapata maswali sana. Anyway, acha tupite katika ukurasa wa Queen ili tuweze kuona ni nini hiko basi ambacho Queen amekiposti. Kwanza kabisa ameposti hii post hapa ambayo iko na picha yake na ya Maulid Baraka wa Kitenge, and then akaandika something big is coming, stay tuned, na kwenye caption akawa ameandika ni wakati wa Queen Masanja na Maulid Kitenge, alafu akamtagi kabisa, alafu akaendelea kwa kusema kwamba kaeni mkao wa kula Dar es Salaam Tanzania, are you ready? Eti, are you ready? Sasa hiyo kitu ndo kitu ambayo imezua maswali na mtafaruku, watu wakiwa wanajiuliza kwamba what's going on, kuna nini kinaendelea, kwa sababu Queen amekuwa ni mtu wa kutupa pressure, kutupa hair hair. Last time alikuwa anatupostia vitu vya design hii kwa siku 25 kama si 30, alikuwa anaposti posta tu na kusema kwamba kuna kitu kinakuja, mwisho wa picha tukaona amepewa ubalozi. Sasa this time tunaona anatupostia Maulid Kitenge, vipi ndo shemela mpya ama vipi? Anyway, kuna trip pia ambayo ameifanya kuelekea mkoani, na huku mkoani pia aliweza kujirekodi sana kwa matukio ambayo alikuwa yanaendelea, na caption yake ilikuwa inasomeka: asante Mungu tumefika Arusha salama na tumepokelewa vizuri mno, licha ya tairi la basi tulikuwa tumepanda kupasuka mara mbili, lakini Mungu alibariki kuwa mwema kwetu. Mungu aliendelea kuwa mwema kwetu. Asante Arusha, wiki hii ni yenu, kazi iendelee. Sasa bado ametuweka kwenye bracket jamani, hatujajua what's going on jamani, Queen kuna madili gani? Anyway, sasa tukiachana na masuala hayo ya kususpect vitu ambavyo tumekuwa tukiviona Queen anaposti, turudi kwenye point. Tukiangalia katika ukurasa wa Queen sasa hivi, yani wewe mwenyewe tu pita katika ukurasa wa Queen wa Instagram utagundua kwamba huyu mwanamama currently amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, kitu ambacho mi binafsi pia I'm happy for her, kwa sababu I say hamna kitu kizuri kama amani ya moyo. Inaonekana sasa hivi Queen amepata amani ya moyo, amekuwa ni mtu mwenye kuachilia moyo wake vizuri, mwenye kuishi maisha mazuri, kwa sababu tumeona wakati ule anapambana na talaka ya Dr. Mwaka, ndipo sana sana wengi tulimjua Queen hata kwa sura, na tukawa tunaona the way jinsi ambavyo alikuwa anateseka ndani ya moyo. Kuna baadhi ya interview ambazo tulikuwa tukizitizama tunaona kabisa kwamba Queen ana maumivu makali sana moyoni, lakini nowadays look at her. Oh my goodness. I hope kuna wanawake wengi sana ambao wanapitia changamoto katika jamii na changamoto zao ni kama za Queen, hazina utofauti, na pengine wamekata tamaa. Mtu upo kwenye ndoa ambayo unaona kabisa kwamba wewe ndo mwisho wa maisha yako uko hapo, lakini nadhani ukimfuatilia Queen utapata tumaini jipya na utaelewa kwamba ndoa sio maisha yote. Wewe ni binadamu na una thamani na una haki ya kuchagua unachokipenda. You are a human being and not a toy. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko duniani kwa ajili ya kufanya maisha yako kuwa magumu ama kukutesa. So Queen aliliona hilo na akaamua ku step out katika ndoa ambayo ilikuwa ni shida kwake, manyanyaso, mateso kwa upande wake. Unajua tumezoea kuona kwamba wanawake wengi wanatoka kwenye ndoa kwa sababu ya mateso ya kupigwa, sawa eh? Mwingine anatoka kwa sababu ya mateso ya hivi na vile, usaliti na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, Waafrika wengi sana tujifunze hili swala la mateso na manyanyaso ya kihisia. Ni mateso makubwa kuliko pengine hata ya kupigwa, kwa sababu yale yanakumaliza kidogo kidogo, yani pole pole unakufa moyo, unakufa hisia zako na unaanza kubadilika kuwa mtu wa tofauti. Pengine tunaweza tukapata kitu cha ajabu kweli kweli kutoka kwako, yani unatengenezwa kuwa mtu mwingine mbaya zaidi ya yule ambaye ulikuwa hapo awali. Yani unakuwa sio same lady ama sio same girl ambaye ulikutana na yule mume wako baada ya miaka 5 ama 6 ya ndoa, kwa sababu anakubadilisha na unakuwa mnyama pasina kutarajia. Sasa Queen aliligundua hilo mapema sana, na ndio maana hakujali kwamba amezaa na Dr. Mwaka wala nini, akaamua ku step out, na sasa hivi deals ndo kama hivyo. Hapa yuko na hii crew ya, hii ni crew ya nini jamani? Niwakumbushe pia sasa hivi Queen ni mwigizaji, so hii ni crew.
Kueleza siwezi.
ambayo pia inamlipa Queen. Yaani kila unavyoona yuko na endorsement, matangazo na vitu kaa hivyo, ujue Queen anaingiza maokoto. Sawa eh? Baada ya kufanya matangazo ya design hii, lakini pia watu wa movie wakaona okay, kuna bonge moja la cast. Alafu kitu kingine kizuri kwa Queen ni kwamba Queen anajua sana kuongea, ni mzungumzaji mzuri tu, na hata hilo swala la Maulid Kitenge unaweza kukuta pengine ni kipindi cha television, tofauti na tunavyofikiria kwamba labda ni mahusiano ama ni kitu gani, lakini unaweza kukuta ni kuna kipindi cha kutangaza somewhere, kwa sababu Queen kwanza ana muonekano mzuri, so katika kipindi cha TV anapendeza, lakini pia ana sauti nzuri, ana punch na anajua kuzungumza vile vile. Sometimes shida inaweza kukufanya uweze kuingia katika tasnia ambayo hukuwahi kufikiria hapo mwanzo. Sijui mnanielewa eh? Okay, sasa tukihesabu madili ya Queen mpaka sasa hivi ameshapata deals kibao.
Iweze kudecorate my world. Uko nami Queen Oscar Masanja. Niko
Hivi mnasikia panchi, mnasikia jinsi ambavyo anaweza kuflow, mnasikia sauti nzuri ya kinanda inayotoka kwa Queen. Hiki ndio kinamfanya pia aweze kupata endorsement, lakini umbo lake, sura yake, movement zake, punch zake ndio vitu ambavyo vinamweka mjini. Sometimes all we need is money. Yes, sio mahusiano jamani, kwa sababu mahusiano yapo tu, tafuta hela. Mnaona Queen ametoka kwenye mahusiano, anatafuta hela na maisha yanaendelea kama hivi. Endorsement ndo hizo kila siku, mara katangaza nguo, mara katangaza marangi, mara katangaza magari. Kwa hiyo magari, sorry. So Queen bwana,
Range nyeusi kali hapa ya mwaka 2008. Gari hii inatumia diesel.
Sijui mnanielewa eh? Na bado mtasema, bado mtasema. Sipati picha Dear Ex ana hali gani. So hapa kama mnavyoona Queen yuko zake kazini na hapa yuko katika kazi ya maigizo. Ehe, kwa hiyo hachagui sehemu ya kuingiza maokoto. Mimi binafsi I would like to congratulate this lady kwa sababu amejiamini aka step out kutoka katika sehemu ambayo alikuwa anaamini pengine ndo ambayo ilikuwa inamuweka mjini. Unajua lazima uishi maisha mazuri, lakini maisha mazuri utayapataje kama una hela? Umepata mume mwenye hela na kustiri. Kwa hiyo akawa pengine anaamini kwamba pale ndo palikuwa sehemu sahihi kwa sababu utapata gari ya kudrive, utapata maisha, lakini kumbe vitu kwa ground ni different. Kwa hiyo Queen amejipata kwa sasa hivi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu sometimes tunafanyaga vitu out of njaa, pengine umaskini ama vitu vingine kaa hivyo. Queen wetu akabadilisha dini na nini, lakini mambo yakawa yameenda ndivyo sivyo. Lakini kwa sasa hivi Queen ameshajipata na maisha mengine yanaendelea kama mnavyoona hapo, yuko zake location anaingiza maokoto. Lakini ukiachilia tu kuingiza maokoto kwenye movie, mmeona endorsement pamoja na madili kibao ambayo Queen amekuwa anayo. Kwa hiyo mimi nadhani tu tuangalie wale wanawake wengine ambao mnapitia mateso na changamoto, hebu jifunzeni kwa Queen jamani. Kuolewa sio ndo mwisho wa maisha yako, yani sio kwamba wewe maisha yako yameishia hapo. Acha kujiweka in the box, acha kujiweka katika hizo comfort zones ambazo zinakuwa zina hold it down, sio kitu kizuri eh. So mahusiano mengi yanawatesa watu wengi kwa sababu mindset zao ziko kwamba nikitoka nitakulaje. Pambana. Uza vitumbua, uza maandazi, make your own money, alafu uone kama kuna mtu yote atakubabaisha. Na hapo ndipo utajua kwamba we ni nani na unataka nini kutoka kwa nani. Huwezi kuingia tu kwenye mahusiano yoyote, mtu anakuja na kubadilisha mpaka dini, alafu anakumistreat na we uko hapo tu kwa sababu unawaza ukitoka utaenda wapi. So guys, I hope umepata la kujifunza, kama sio moja basi mawili, na mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.